Hatuwezi tafuta serikali kwa shida tukiwa kwa msitu ambao tulikuwa imewekewa na rais yule alikuwa hapo, alafu tukipata serikali tuachane na ile serikali tumetafuta, tuingie kwa kichaka tukisema kwamba serikali imeanza kutuonea. Nimekona kuga kwa sababu saa hii wakati tumeleta mchezo kidogo hapo tukiwa watu wa Central, rais ameenda katafuta ile inaitwa broad based government. Sasa wale watu ambayo tulikuwa tunapigana nao kina Bandi, kina Wandayi na wale wengine kina Joe, hao ndio kwa serikali ndani. Ama mkumbuki? Ama mkumbuki? Saa hii tukicheza kucheza na hiyo serikali kucheza cheza hivi kila kitu itaenda pande ile. Ni ukweli. Ni ukweli tulikutafutia deputy president tukakwambia shika hiyo muende na yeye. Lakini wakati tulikuwa nakutafutia kulikuwa na wawili ambaye walikuwa wanakaribiana. Hata hatukuwa najua ni gani atakuwa. Kuna ile yuko deputy president saa hii na kulikuwa yule ambaye ni wetu kutoka hapa ambaye amekuwa CS. Anaitwa Professor Kithure Kindiki. Wakati ulikuwa unatafuta hapo hata alisre kidogo akakuwa hapo namba 3. Sasa tunasikia kwamba huyu namba 2 hakufiki, kwa sababu tunaona ukiwa na mkutano Nyeri ako pahali ingine, ukiwa na mkutano kwa State House kama jana ako pahali ingine. Ile mtu anakuanga karibu hapo ni huyo Kindiki tunaona hapa. Sisi hatukuwa na haja sana ni nani anakuwa deputy president. Ile tunataka na ile tuko na haja kwamba ni kwamba sisi tufikie serikali. Kama huyo deputy president hatuwezi kumtuma atupelekee neno ama jambo kwa rais. Ndio sababu kina mama huwa anazaa watoto wengi, ile kamoja kakileta nox anatuma kengine. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Kwa hivyo kama tunaweza kuwa tunamtuma na afikishi, tafadhali rais, sisi tumekubali kwamba tutatuma Kindiki kwa sababu ndio tunaona hapo karibu na wewe. Tumeambia deputy president wetu ambaye anapenda sana, let him work on his relationship with the president. Na mimi nasema, mimi naunga mkono wale watu wanao wakitembea, MCAs wetu, wabunge wetu, wakisema wameweka signature, wamekubali kwamba Kithure Kindiki akuwe point man. Sasa kama Kindiki ndiye anafikia rais na anapeleka ujumbe wetu, kwani tutakataa kusema ni yeye? Wakati zinapangwa zinagawa, tukiangalia pale mbele yule tulituma hayuko, katoka utomotebo. Wacha tutume wale watu wanafanya nini? Wanafika. Na nimesema yeye ni rafiki yangu, lakini we must send people who deliver the messages. Hii si wakati wa kusema kwamba unaweza ondokea serikali hata kidogo kwa dakika moja. Ile vitu mlikuwa mnaomba itaenda. Kwa sababu kama mtaki kuenda kuchukua, kuna wengine wamekuja kwa serikali sasa hii watabeba. Ama hamna habari? Kwa hivyo ukiona Bwana Mbiuki na Muthomi Njuki na wale wengine wakifuata rais, si ati sisi ni wajinga. Hatuwezi tafuta serikali na shida, alafu turudi tuingie kwa kichaka, tuachie wale wengine wameingia wapya wakule serikali.
Kiambĩrĩria Baba gata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ Baba. Baba bangu mona ũgociro gũcokerera Baba.
Tu mawira thi wije na mugunda thoko ni kuoneka ni kuonekana na kagita karia ona president wetu ejire tukinazire gusisitiza tukinacoka twagwatanira na MP.
County government. Msimame tu mkiwa pale mlipo, representative wako, that committee is chaired.
Ambayo nafanya kazi ya mkono ambayo natoka anywhere, na hiyo ni assurance ambayo nataka upatia watu. Asanteni sana.
To the governor, the deputy governor, the members of the executive and the
Gatwiri, tuko na sub county wenu hapa Mara ama Mwimbi, Bwana Kainga. Tuko na Kamwale municipal manager hapa. Okay, twina wetu wa protocol Nafu Nafu ni alingalingilwe MP. Tuko na wa communication Bwana Angelo director.
Itabadilisha economy ya Chogoria. Kwa hivyo tunasema ni asante, na kwa wananchi ninaomba tuwe watu ambao ni wa kukubali miradi ya serikali, si ndivyo? Dogo tunaleta serikali ambayo tunaleta project ambayo ni ya pesa mingi sana, mabilioni, lakini watu wawili ama mmoja wanaanza.
Deputy Governor Mheshimiwa Kareke Mbiuki na viongozi wengine wote na wananchi watukufu Muge.